Hakuna breki, breki ni mguu tu. Nimejaribu kupiga breki kidogo, mambo yamefeli. Na ripoti kutoka halmashauri ya Mpimbwe iliyopo ndani ya wilaya ya Mlele mkoani Katavi. Nipo hapa katika daraja la Msadya, daraja ambalo gharama yake ni zaidi ya bilioni 4, ni takriban bilioni 4.8 zimetumika kukamilisha ujenzi wa daraja hili. Ukitazama pembeni yangu kuna daraja jembamba unaliona, ni daraja ambalo lilikuwa linatumika hapo awali na wale ambao ni waendesha baiskeli kama mimi unavyoona hapa, lakini pia wale wanaendesha pikipiki na watembea kwa miguu. Magari ilikuwa ni ngumu kabisa kupita hapa kwa sababu daraja ilikuwa jembamba sana. Lakini pia kulikuwa na kadhia mbalimbali ambazo wakazi wa maeneo hayo walikuwa wanakutana nazo, ikiwemo baadhi ya watu kusombwa na maji, lakini pia shughuli zilikuwa ni ngumu, usafiri na usafirishaji ulikuwa ni mgumu katika eneo hili. Serikali kupitia TARURA wakaja na mradi huu wa kimkakati ambao umefanikishwa ndani ya kipindi hiki cha awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na umekamilika ukigharimu shilingi bilioni 4.8, na sasa watu wanapeta tu, unatembea zako vizuri kabisa hapa bila purukushani zozote zile. Na nikiwa hapa nimezungumza na meneja wa TARURA wilaya ya Mlele, ametufahamisha zaidi kuhusiana na daraja hili, lakini pia nimezungumza na baadhi ya wananchi wa eneo hili. Hii chuma ambayo nimekalia hapa inatumiwa na mjasiriamali ambaye anafanya shughuli za ujasiriamali kama unavyoona, anauza chopsticks, na anasema mwanzoni ilikuwa ni shida sana yeye kuweza kuvuka upande mmoja kwenda upande mwingine kufanya biashara zake kwa sababu kulikuwa na shida hapa, lakini kwa sasa ana uwezo wa kuvuka wakati wote ule. Anasema upande wa pili kule kuna wateja wake wengi sana. Kwa siku faida yake nimemuuliza, anaingiza shilingi 30,000, wakati mwingine shilingi 40,000 mpaka 50,000. Pesa nyingi sana kwa mjasiriamali kuingiza kwa siku, na huenda kama daraja hili lisingekuwa limekamilika angekuwa anazikosa hizo sasampa.
Naitwa Michael Valentino, mkazi wa Majimoto.
Mkazi wapi? Anaomba unifahamishe uwepo wa daraja hili ambalo limejengwa hapa. Una faida gani kwako kama mjasiriamali?
Aisee, kwa kweli daraja hili limetusaidia sana. Sisi wajasiriamali, maji ilipokuwa ikijaa tulikuwa hatuwezi kuvuka kwenda ng'ambo kule kuwafikia wananchi, kuwapelekea huduma ya chostiki.
Upande huu unaitwaje?
Pande huu inaitwa maeneo ya Itobanilo, huku inaitwa Ukingwaminzi.
Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo kutoka upande mmoja kwenda mwingine.
Yeah. Ilikuwa haiwezekani kabisa kabisa kabisa.
Kile kidaraja kidogo kile mlikuwa mnakitumia?
Kile kilikuwa tunakitumia, lakini kilikuwa kinaenda na maji kutokana na ukali wa maji wa mto huu.
Maji makali sana.
Maji yalikuwa na kasi kubwa sana.
Aisee. Kwa hiyo kuna wakati ulikuwa unafeli kuvuka upande wa pili, biashara zinakwama.
Ndio ilikuwa haiwezekani kabisa, na huku ndo kuna vyakula vingi. Yaani na huku ndo watu wanalima sana mpunga, na wananchi wa huku kidogo wako afadhali kuliko huku.
Kwa sasa hivi hali ikoje?
Sasa hivi hali ni nzuri sana sana sana, tunafurahi sana, hili daraja limetusaidia sana sana. Tunamshukuru sana aliyetusaidia hili daraja,
Na nani ambaye ni?
ambaye ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli Mheshimiwa Samia aishi milele.
Okay, sawa sawa. Na unapiga shilingi ngapi kwa siku unaingiza faida?
Kwa siku naweza nikaingiza 30,000 mpaka 40,000 kwa siku.
Safi sana.
Ndio.
Unao familia?
Ndio, na familia.
Mke, watoto?
Mke na mtoto mmoja.
Asante sana. Msalimia shemeji.
Asante sana, nashukuru sana.
Wasalimia sana watoto.
Asante sana, nashukuru sana. Hongereni sana, msalimieni Samia. Mwambieni tunampenda sana huku. Tunashukuru sana, tumefurahi kwa hili daraja, kwa kweli umetusaidia sana.
Naitwa Nsia Mula.
Mkazi wapi?
Mkazi wa hapo Mabambasi. Furahia saa hizi hatuhangaike chochote hapa. Kwa sababu hapa tulikuwa tunahangaika, yani daraja tulikuwa tunahangaika kupita daraja lilikuwa limeshabomoka. Tulikuwa tunapita kwenye kidaraja kile kidogo kile ndio kinatusaidia.
Magari yalikuwa high school.
Magari hamna kabisa hata moja. Yaani hapa magari tulikuwa tunazungukia Usevya. Usevya, daraja la Usevya na yenyewe liliharibika, tulikuwa tunazungukia Kibaoni.
Mzunguko ulikuwa mkubwa.
Mzunguko ulikuwa mkubwa alafu gharama. Alafu hapa tulikuwa tunateseka mno na maji hapa. Mimi siku moja kidogo niende na maji hapa. Daraja lilipomokea mimi nikawa nimekaribia kuvuka ndio likapomokea.
Pikipiki.
Nilikuwa kwa miguu.
Kidogo kitu uende na maji, ukaenda mpaka chini.
Nikaenda mpaka chini.
Ukaokolewa.
Hamna, nilijitahidi mimi mwenyewe kuogelea.
Kwa majina naitwa Mhandisi Paul Mabaya, ni meneja wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA wilaya ya Mlele. Nipende tu kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji mkubwa katika sekta ya barabara. Tumeweza kufanya mambo makubwa likiwemo daraja hili la Msadya. Hapa tulipo ndio daraja hasa la Msadya, ni daraja la kimkakati. Ni moja ya madaraja makubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewezesha Sehemu mbalimbali nchini kujengwa. Daraja hili lina thamani ya bilioni 4.8 na daraja hili lina urefu wa mita 60. Lakini daraja hili linaunganisha kata mbili, kata ya Chamalendi na kata ya Mwamapuli. Daraja hili limekuwa ni mkombozi kwa wananchi wa maeneo haya. Maeneo haya hasa maeneo ya Chamalendi kwenda huko mbele ni sehemu ya uzalishaji wa mazao ya mpunga na mahindi. Ni hazina kubwa ya mazao yote ambayo yanasafirishwa sehemu mbalimbali nchini. Kwa hiyo daraja hili halikuwepo na ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi kusafirisha mazao yao kutoka maeneo haya ya mashamba kwenda senta ya biashara ambayo ni Maji Moto. Kwa hiyo daraja hili limekuwa ni mkombozi mkubwa. Huduma za jamii kwa ujumla zimeboreka na zimeimarishwa, kwa maana huduma za kiuchumi, huduma za kijamii kama wanafunzi kwenda mashuleni, watu kwenda kwenye masoko, watu kusafirisha bidhaa mbalimbali zimeboreka, na sasa watu hawana shida tena hiyo, na wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiki kilichofanyika. Rai yangu kwa wananchi ni kwamba washirikiane na vinangazi mbalimbali za uongozi kuilinda miundombinu hii. Chochote kitakachoonekana hapa kinafanyika uharibifu, maana watu wanafanya kuchukua haya machuma kwa ajili ya kuuza kama chuma chakavu. Kwa hiyo kitakachoonekana kinafanyika, basi wasisite kutoa taarifa kwa viongozi au polisi ili tuweze kuchukua hatua.
Kwa sasa acha basi nimsindikize ndugu yangu kwenda kuuza chopsticks.